Kuna hadithi amesimulia Mama Aisha mke wa Mtume. Siku moja yuko kwake, kaja Hindi binti Utba, ni mke wa tajiri pale Maka, tena kiongozi Abu Sufiani. Abu Sufiani alikuwa ni businessman kama walivyokuwa wakubwa wengi wa Maka, uchumi wao ni biashara. Hakuwa na maisha mabaya, lakini alikuwa na sifa na tabia ya ubakhili. Sasa mkewe Hindi binti Utba wakati huo kesha silimu, maana huyu ndo yule aliyeagiza Hamza auawe, apasuliwe, ale maini yake alipokuwa kafiri. Na mumewe huyo Abu Sufiani mwenyewe ndo aliongoza vita vyote takriban miaka 20 anapigana na Mtume. Vita vya Badri jamadari wake alikuwa Abu Sufiani, vya Uhudi Abu Sufiani, na vita vingi kaongoza yeye dhidi ya Mtume. Vita vya Handaki amiri jeshi alikuwa Abu Sufiani, tena ni kaka yake Mtume, ni ndugu kabisa, lakini ugomvi wa maslahi. Maslahi. Sasa tukimsikiliza huyu jamaa anatuangusha, anatulet down. Kapigana na Mtume kwa muda wa miaka 20, vita mbalimbali. Lakini baada ya Fathu Maka alisilimu Abu Sufiani na mkewe Hindi alisilimu. Alafu wakamalizia vizuri, Uislamu wao ukawa mzuri tu. Sasa baada ya kusilimu Hindi binti Utba ndo kenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kenda kulalamikia huduma za nyumbani. Mama Aisha kasikia ndo nyumbani kwake imetokezea maongezi hayo, yeye ndo akasimulia. Mama Aisha anasema, inna Hinda bnata Utbati, Hindi binti Utba mraatu Abi Sufiani, mke wa Abu Sufiani, shakati ila nabii sallallahu alaihi wasallama, alikwenda kushtaki kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, akasema ya Rasulallah, ewe Mtume wa Allah, inna Aba Sufyana rajulun shahihun, hakika Abu Sufiani, yani ndo mumewe, ni mtu mmoja bakhili sana. La yutini minan nafaqati ma yakfini wa yakfi baniya illa ma akhadhtu min malihi bighairi ilmi fahal alayya fi dhalika min junahin. Kaenda kuuliza hilo swali tu, ewe Mtume wa Allah, Abu Sufiani mume wangu ni mtu mmoja bakhili sana, si kama hanacho, hanacho, lakini hapendi kuona kunapungua kwenye hazina zake, anapenda kuona kuna zidi tu kila siku. Kwa hiyo ili kuzidi, matumizi hata ya lazima nyumbani hayakai sawa, hayatimii. Mke na mama wa watoto wake ndo kaenda kulalamika kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, Abu Sufiani hatimizi mahitaji ya lazima nyumbani, hanipi kiasi cha kunitosha mimi na watoto. Watoto wamezaa wao wenyewe. Sasa anachokwenda kuulizia huyu mama asema, illa ma akhadhtu min malihi bighairi ilmi la yutini minan nafaqati, hanipi matumizi ya lazima nyumbani, ma yakfini wa yakfi baniya, kiasi ambacho kinaweza kututosha mimi na watoto, illa ma akhadhtu min malihi bighairi ilmi, isipokuwa mimi nikaibe kwenye mali zake bila ya yeye mwenyewe kujua. Alichokiendea kwa Mtume kaenda kuuliza, fahal alayya fi dhalika min junahin, je, Mtume, mimi nikifanya hivyo ninapata kosa, dhambi kwa Allah? Nikiiba kwa Abu Sufiani kiasi mahitaji ya lazima yatimie, mimi ninapata dhambi? Mtume akamwambia, khudh min malihi bighairi ilmihi ma yakfiki bil ma'rufi, kamwambia khudh min malihi, chukua kwenye mali yake, bighairi ilmihi, hata kama hajui, bil ma'rufi, lakini chukua kiasi ya haja tu, ma yakfiki wa yakfi baniki, kiasi kinachoweza kukutosha we na watoto. Yaani watoto wanachapa msosi, sio maskhara. Sasa kama wanaweza kushiba kisaga, yani vibaba viwili, Abu Sufyan sema kimoja tu kinatosha, half amount kimoja tu kinatosha.
Na store mwenyewe anafunga anaondoka. Kama watoto huyu mama wenzake sikukuu wanavaa wakapendeza, na watu wengine mashallah wanapata watoto wao nguo za kuvaa asubuhi mpaka saa 4, saa 4 mpaka saa 6, za kutokea jioni na hivi. Yeye anasema kwani za mwaka jana si wanazo? Wavae hizo hizo. Na mama hivi vitu hahimili kuona hivi watoto wake wako ovyo na baba yao uwezo anao. Watoto wa wenzao wameshiba, wake yeye wanalalamika, mama hatujatosheka, msosi haba, hatujashiba. Sasa yeye ndo anafanya maarifa yake, akaibe kwa mumewe ambaye ndo baba wa watoto wake, atosheleze kiasi cha chakula na atosheleze huduma za lazima kwa watoto wake. Kaenda kuuliza, mie huwa ninafanya hivyo, je, sipati dhambi? Mtume akaambia hupati dhambi, kwa sababu jukumu la kukuendesha wewe na hao watoto wake ni lake. Mali anayo, chukua kwenye mali yake, lakini bil maarufi. Usije ukasema nachukua nafungua na akaunti. Panahitajika kiasi fulani watoto washibe, kamilisha hicho kiasi. Panahitajika kiasi fulani watoto wavae, kamilisha hicho kiasi. Hii we utakuwa huna dhima, maana ni jukumu lake na we ndo msaidizi wake, msaidie tu majukumu. Mali yake, we mkewe, watoto watoto wake, fanya hiyo bil maarufi. Ndo ruhusa alotoa Mtume. Usije ukasema hata nikoma nafungua na akaunti kila siku nachukua milioni 1. Hapana, chukua kiasi ya haja, unyooshe mahitaji ya lazima ya familia. Kwa hiyo kuna watu wako aina hiyo, mabakhili sana, japo uchumi wanao. Lengo jamul mali wa taadidi, anakusanya mali ajiridhishe kwa kiwango alichonacho, na anatamaa aongeze zaidi, ikifikia muda fulani niwe nimefikisha kiasi fulani. Alladhi jamaa malan wa addadahu, huyu ni mtu mwenye tabia ya kukusanya mali tu duniani akajiridhisha na alichonacho, alichoweka, idadi aliyonayo. Na akisikia fulani kapanda chati kafikisha kiasi fulani, anasema ilikuwaje akanishinda, na mimi nataka nimshinde. Watu wanajulikana kwenye akaunti yake, mali yake ina thamani ya kiasi gani. Kwa hiyo naye anataka atangazwe katika watu wenye vingi. Kazi yake ni kudhalilisha watu na kuwavunjia heshima. Amali yake ni kutaka yeye uchumi wake uwe wa juu kila siku. Lililomweka duniani yeye anaona awe tajiri tu, sio afanye kheri apate radhi ya Mola wake. Hapana, awe tajiri ni kukusanya mali, alafu akaangalia figa inavyokuwa. Nilikuwa nina kiasi kadha, sasa nina kiasi kadha, nategemea baada ya mwaka, mwisho wa mwaka niwe na kiasi kadha. Hivi ndo anavyoishi mtu. Alladhi jamaa malan, ni mtu ambaye anakusanya mimali tu, waadadahu, akawa anahisabu, anadhibiti hisabu yake. Alladhi jamaa malan kathiran wa ahsahu, huyu ni mtu ambaye anakusanya mali nyingi akawa anatunza hisabu yake, nina mali kiasi fulani na ninataka ikue ifikie kiasi fulani. Wahafadha ala adadihi, kila siku anahifadhi idadi ya mali aliyonayo na anaongeza juhudi aiongeze hiyo idadi, lialla yankusa, ili isipungue, izidi. Famanuhu min alkhairati au famanaahu min alkhairati, ili isipungue mali yake, haitumii kwenye njia za kheri. Kama huyu tuliyempigia mfano, hata kwenye familia yake mahitaji ya lazima yanapungua, lengo mali ibakie ikue. Anazuia mali yake, hatumii hata kwenye mambo ya kheri, na katika mambo ya kheri ni kutunza familia, hafanyi hivyo. Famanaahu min alkhairati, anaizuia mali yake isitumike kwenye njia za kheri. Qala Tabari, mwanawachuoni Tabari amesema, ahsa adadahu, yeye siku zote anatengeneza record, anatengeneza mahesabu ya kudhibiti idadi ya mali aliyonayo na kutaka iongezeke, na anatahadhari isije ikapungua. Walam yunfiqhu fi sabilillahi, mali nyingi anayo lakini hata kwenye njia za kheri, njia za Allah haitumii mali yake. Sasa ina faida gani hiyo mali? Yaani hapa duniani unajihini, huitumii, hata kuweka huko unakokwenda kwa Rahmani huwekezi. Huna uhakika dakika ngapi za maisha yako zimebaki. Ukifa wanarithi watu wengine, we una akili? Yaani hata mwenyewe unajinyima, unajihini, mradi iwe hisabu inapanda tu. Hata uko akhera unakokwenda, ambako akhera inatengenezwa hapa, pia hutengenezi chochote, unaweka tu hisabu ikue. Hii hisabu hata ikue ifikie juu, wewe itakusaidia nini ukifa? Ukifa umeacha mali nyingi benki, nyumbani, assets mbalimbali, we una manufaa nayo? Hii akili. Kwa hiyo anakusanya mali, haitumii kwenye njia za kheri, anataka ikue tu, ikue tu, wakati siku zake za kuishi hapa zinapungua. Zikimalizika hana excuse, hapewi muda wa nyongeza. Kwa hiyo njia za kheri zipo za kutumia mali yake akanufaika nayo anakokwenda, hatumii kwenye njia za kheri. Walam yuaddi haqa Allahi fihi, hata haki za Allah kwenye mali yake hazitekelezi. Kama Muislamu hapo hatoi zaka, hatoi sadaka ya kawaida. Walakinahu jamaahu, lakini yeye anachojua ni kuikusanya tu mali. Faawahu wa hafadhahu, yeye anajua figa tu imekuwa imeongezeka na anahifadhi kile kilichoongezeka na kiwango alichonacho. Huyu ndo mtu wenyewe mzembe kweli kweli, hajui mzunguko wa masiku na kwamba muda aliopangiwa kukaa hapa unaisha, hajui. Anakusanya mali na anafurahi akiona kila siku inaongezeka inaongezeka. Yahsabu anna malahu akhladahu, akilini mwake huona akiwa na mali yeye ndo maisha atakuwa nayo marefu, na anaona ile mali itamuweka hapa duniani kwa muda mrefu. Watu wana mali wanapatwa na ndwele, maradhi, anaambiwa bwana daktari bingwa yuko Brazili hapa, anaenda Brazili, hiyo nauli tu utakoma. Anakwenda na hafanikiwi. Sasa mali ina nini? Itakuwekaje milele? Haikuweki milele mali. Lakini mtu ndo huwa ana akili hiyo. Yahsabu anna malahu akhladahu, huwa anadhania mali yake itamuweka hapa duniani muda mrefu au milele. Yadhunnu hadha aljahilu, mtu mjinga kama huyu huwa anadhania, lifarati ghaflatihi, kwa sababu ya kughafilika kwake kulikopitiliza, huwa anadhania anna malahu, kwamba mali yake anayoitunza sayaturukuhu mukhladan, itamuacha abakie bakie, awepo awepo kwanza hapa duniani, atakuwepo milele fi dunia, katika dunia hii, la yamutu, hudhania yeye hata kufa akiwa ana mali. Sasa mali ndo kila kitu bwana, wanasema money speaks, hela inaongea. Anadhania hivyo. Kwa hiyo akiwa na hela, hela itaongea kila kitu. Huu ni ujinga. Kalla, hapana, sivyo hivyo wanavyodhania. La yumbadhanna fil hutama, atarembewa kwenye moto wa hutama. Kutokana na muda, inshallah leo tuwekee hapo kwenye aya ya 3. Aya ya 4 tutakuja kuondokana nayo kesho inshallah kwenye darsa inayofuata. Wailun likulli humazatin lumaza, adhabu kali imeandaliwa kwa kila mtu msengenyaji mwenye kuwaramba watu kichogo, kuwadhalilisha na kuwavunjia heshima. Alladhi, huyu ni mtu ambaye katika jumla ya tabia za watu wa aina hii, jamaa malan wa addadahu, duniani anakusanya mali na kudhibiti hisabu yake. Yahsabu, huwa anadhani, anna malahu akhladahu, mali yake aliyonayo itamdumisha hapa duniani milele. Wailun, adhabu kali, likulli humazatin lumaza, kwa kila mwenye kusengenya na kuwaramba watu kichogo, kuwadhalilisha watu. Alladhi, huyu ni mtu ambaye katika jumla ya makosa yake, jamaa malan, anakusanya mimali, waadadahu, Akahifadhi idadi yake, figa inakuwa, roho yake inafurahi. Yahsabu, anadhani, anna malahu, kwamba hakika ya hii mali yake, akhladahu, itamuweka milele. Aya inofuata inakataa, anasema yote hayo anayofikiri si kweli. Tutakuja kusoma aya ya 4 kesho insha Allah. Kwa leo tufikie hapo. Ala hadha alqadri yaqif. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu, wallahu a'lam. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, wassalatu wassalamu ala Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim waghfir lana warhamna innaka antal ghafurur rahim. Rabbana wa awzi'na an nashkura ni'mataka allati an'amta alayna wa ala walidina wa an na'mala salihan tardahu wa aslih lana fi dhurriyyatina inna tubna ilayka wa inna minal muslimin. Rabbana ighfir lana dhunubana wa israfana fi amrina wa thabbit aqdamana wansurna ala alqaumil kafirin. Waghfir allahumma lilmu'minina walmu'minat walmuslimina walmuslimat alahyai minhum walamwat